Sisi kama Singida Black Stars tumejiandaa vizuri kukabiliana na Dar es Salaam Young Africa. Tuna matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu tunahitaji pointi tatu kuliko kitu kingine. Tunafahamiana vizuri, wote tunafahamu intensity ya Yanga, uzuri wao uko sehemu gani, lakini Yanga pia wanafahamu Singida tuna ubora kiasi gani. Ukija kwenye terms of quality players tuko vizuri kama mnavyojua, ni chuo cha wachezaji pale, tuna wachezaji wengi na hata wenyewe Yanga wamechukua wachezaji wengi pale. Kuna mpaka wachezaji ambao kwetu walikuwa hawapati nafasi, lakini wameenda direct Yanga na wamepata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tuko vizuri na tuko tayari kupambana wakati wote.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Mwalimu, mna battle ya top 4, JKT Tanzania, TRA United pamoja na nyinyi mnakwenda kucheza na Yanga, mko kwenye pressure ya matokeo kiasi gani hiyo lina watia pressure, lakini mmejipanga kiasi gani kuhakikisha mnapata alama yoyote, kuhakikisha mna stabilize ile top 4?
Ya, si kama klabu tu ni kwamba tunapigania na malengo yetu, kuangalia mechi zetu zipo vipi na tunapambanaje kila mechi, tunatengeneza nani approach yake na kwenda kuikabili. Walioko nyuma yetu ni kazi kwao kuweza kufanya kazi, watatubiti vipi sisi. Kwa hiyo sisi tunaangalia mbele. Kwa msimu uliopita kama tunavyozungumza kila wakati kwamba tulikuwa kwenye top 4. Kwa hiyo target ambayo tumekabidhiwa na management ni ku make sure kwamba timu inarudi kwenye michuano ya kimataifa kwenda kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo ndio jukumu ambalo lipo kwetu technical na wachezaji kuhakikisha kwamba tunalipigania. Kwa hiyo wengine nani yuko nyuma yetu hatuwezi kuangalia JKT anafanya nini, TRA anafanya nini. Tunachotakiwa sisi ni ku make sure kabisa kwamba tunazishinda mechi ambazo zinakuja. Moja ya mechi ambayo tunaenda kuanza kufanikisha safari yetu ni mechi ya kesho dhidi ya wenzetu wa Dar es Salaam Young Africa.
We know the kind of game we are going to approach tomorrow. It's not going to be an easy game for us. It's going to be a tough game for us. So Yanga is not a small team. Even it's not in Tanzania, in Africa, they are not a small team. So we are going to approach the game because we have our aim. We know our target. So we are out of the Confederation Cup now. We focus on the league because we know if we can get the fourth position, we are going to replace the country in the CAF Confederation Cup. So we are going to make to push to make that we make the fourth position in the league. So we are going to push all out to make sure that we get it.